Sisi hapa stendi tuna chama ambacho kinaratibu shughuli zote za usafirishaji ndani ya mkoa wa Singida. Mimi nina takribani miaka 40 niko stendi. Kwamba matajiri ndio wamiliki ofisi. Sisi kama chama tukasema haiwezekani. Kwa nini haiwezekani? Tajiri wakati wowote anaweza akabadilisha mfumo wa kazi yake au anaweza akafilisika, sio tatizo hilo. Mungu ndio mipango yake. Je, akifilisika au akabadilisha shughuli yake, ofisi anabaki nayo nani? Mwenye haki ni wakala, kwa sababu ndio yuko badala ya tajiri.
Pigeni baba makofi jamani.
Serikali inazungumza kila siku kwamba ajira hakuna, watu wajiajiri. Tumesomesha watoto wetu mpaka vyuo, wana degree, wana diploma, wana masters, hakuna kazi. Tumeona bora waingie kwenye uwakala, wanakatisha tiketi sasa hivi na wana degree zao.
Yes.
Lakini kwa kanuni hizi mtoto wa mkulima anaonekana hapa atatoka, kwa sababu vyote vinavyoelezeka hapa viko kwenye mfumo. Mimi mwenyewe sijasoma, lakini sasa hivi ukiniambia niingie kwenye simu nitafute gari imefika wapi sasa hivi mimi sijui. Wapo watoto wanajua. Wakati wa nyuma kazi ya stendi ilikuwa inaonekana ni ya wahuni. Wahuni. Hakuna shughuli pale, watu wa stendi wahuni. Hata ikifikia mtu anataka kuoa, anaambia utaolewa na mtu muhuni wa stendi. Lakini sisi kama chama tulijiorganize mwaka 2007 tukatengeneza chama kwamba kulifanya eneo la stendi liwe eneo la kutoa huduma na sio eneo la wahuni na vurugu. Tukafanikiwa mpaka leo. Stendi zote Tanzania nzima, mheshimiwa, hata ukiacha begi lako pale au wallet yako pale utaikuta. Na abiria akija hawezi kuchukuliwa, anakwenda gari A, mzigo ukachukuliwa ukapelekwa gari B, hakuna. Kwa sababu tumeweka mfumo wa kwetu wa taratibu za chama. Huyu mwananchi wa chini, sisi wote pale ni wananchi wa hali ya chini. Mtanzania wa chini ndio yuko pale. Watoto wa mabosi hakuna. Ila tumetengeneza mfumo sasa hivi ndio watalewa, kwa sababu mfumo tayari tumeshatengeneza njia. Kwa hiyo watoto wetu sisi, na mheshimiwa atusikie, Mheshimiwa Rais na waziri, sisi watoto wetu waende wapi? Watoto wa wakulima waende wapi? Ukiniambia mimi nijisajili wakala, kuna gharama hapa. Mimi napata 2% uniambie nitoe 200,000 kwa mwaka, 500,000, 300,000. Alafu ili niwe registered, niwe nina kibali, nimejisajili kwa hela hizo, nazitoa wapi? Ni mimi ni mkulima wa hali ya chini, mwananchi wa hali ya chini. Na kwa kuwa sina ajira, tukaona tujiajiri wenyewe, lakini hatuwezi kufanya kazi bila utaratibu. Tukaweka mfumo wetu ambao mfumo wa chama chetu hapa stendi ya Singida hakuna abiria analalamika ameibiwa au ameovercharge. Kanuni ya chama chetu, ukizidisha shilingi 1,000, Mheshimiwa shahidi hapa, tuna bei elekezi. Kuna muda tunawaambia jamani, nyie mnatangaza tu, usikubali tiketi ya mkononi, usikubali chukua tiketi mtandao, usikubali bei ya juu, bei ni kiasi fulani. Tunawauliza, je, wanaopungukiwa naye mnawaambia? Mnawaambia nyie msiende hela mmepungukiwa, lakini abiria wengi wanakuja wamepungukiwa. Changamoto hizi nyingi serikali ndio mnatuletea sasa hivi. Ndio tunaona changamoto zinakuja kwenu.
Hapa kwa mfumo huu ni kuongeza wimbi la wahalifu mitaani na Tanzania hii kwa mfumo huu. Mimi ningefurahi kama serikali ingesema sehemu ambayo haina utaratibu kwa wapiga debe ndio uwekwe utaratibu. Uwekwe utaratibu sehemu ambayo haina utaratibu. Sisi tunajitambua hapa, tuna mfumo. Kama mngekuja mnasema wale ambao hawako rasmi kama vile stendi bubu ambazo zimejaa ndizo mnazosema zina kero, zina overcharge, watu wananyanyasika. Hapo stendi ukija mheshimiwa, mfano nikutolee mmoja, ukikatiwa tiketi ya online ukija kutuuliza tunakujibu vizuri tu. Umekata tiketi online? Ndio. Gari yako? Hebu tuone hii hapa, gari yako ile pale. Anasema nilikuwa nahitaji kufiatuliwa tiketi yangu. Tunamwambia mfiatulie tiketi yake kwa sababu ni haki yake. Lakini hii ni kama karatasi, ila kwenye simu yake. Lakini changamoto inakuja, gari kaandikiwa ya kupita, kakata mwenyewe online, alafu anakuja kuniuliza maswali, nikimjibu anashindwa kunielewa, anakwenda polisi, wakati mimi sijamkatia. Napata changamoto, lakini kwa sababu ni chama kinabeba mzigo huo na kumuelewesha mteja. Twashuma amekatiwa hapa na mfua au kule Jovena, kama alivyosema mjumbe, amekatiwa kule, kapewa tiketi ya mkono,
Tiketi basi haina jina.
Kapewa tiketi ya mkono, kapandia gari kule, anakuja mpaka stendi. Anafika pale stendi, anasema nahitaji tiketi ya mtandao. Sasa mimi ndio agent wa hiyo gari Bright, imetoka Mwanza inakwenda Dodoma. Sasa hapo ukishaandikiwa pale, anafuatwa agent hapo, wewe ndio gari yako, hii tiketi umekatiwa wapi? Ah, mimi nimepandia mwisho wa lami. Kwa kiungwana, kwa sababu tunajitambua, tunajua nini tunafanya, naambia kondakta mpe tiketi ya mtandao huyu, kwa sababu tunajitambua. Lakini matatizo yanayoletwa yote haya ni ya watu wanaopita, sio Singida.